Mchezo wa tatu atacheza kesho. Fomu ya timu yako kwa namna ulivyoiona, na bahati nzuri magoli yamefungwa Baleke, Dube, watu wanasema bado Chama. Sasa watu wanategemea mechi ya kesho dhidi ya Kaizer Chiefs, Chama ingie kwenye kamba.
Chama hata asipoingia kesho, Chama na siku yake ya kuingia kambani.
Kumbe ipo siku
Ipo. Mimi nakuhakikishia ipo. Yaani kuna siku Chama ataingia kambani, yani hiyo siku inajulikana ila watu hawajaijua, ipo. Yaani ataingia kambani sio mara moja wala mara mbili.
Chama.
Unajua sisi tumemsajili Chama kwa uwezo wake anaoonyesha ndani ya dakika 90. Ushanielewa? Watu wengi wanashindwa kuelewa na hao mashabiki wa madunduka. Unajua sisi Chama tumemchukua sijui kwa sababu ujue Chama ni kipenzi cha Makolo. Yaani hakuna shabiki wa Kolo ambaye ampendi Chama. Ushanielewa? Hakuna, hakuna. Na usajili wake wameumia wote. Sasa mpaka viongozi wameumia, utashindwa kuumia we Kolo, shabiki tu. Kwa hiyo tumemchukua Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Ujue lazima mtaje kwa heshima. Yaani lazima mtaje kwa heshima mwamba wa Lusaka. Ushanielewa? Kwa sababu hata sisi wakati tunaendelea safari ya Thousand tulipita pale Lusaka. Tukatia maguu pale. Ushanielewa? Tukahakikisha kwamba sisi tutakuja kuwaletea zawadi kubwa sana. Sababu tumekutana na mashabiki wa Yanga wengi sana pale Lusaka. Ushanielewa? Kwa hiyo ukimtaja Chama lazima umtaje kwa herufi kubwa, Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Hii Lusaka ndio heshima ambayo amepewa kule kwao. Kwa hiyo ana mechi najua kabisa atakuja kuwalaza watu saa 11. Yaani saa 11 mtu anaingia kulala na viatu.
Lini hiyo?
Aya, hiyo siku ipo. Yaani hiyo siku ipo. Unakuja kutesti kweli kikosi kwa Yanga ambayo imejipata. Yanga ina Stephane Aziz Ki, Yanga ina Max Nzengeli, Yanga ina Aucho. Alafu mbele Yanga ina Chama, pembeni kule kuna Dube, hujakaa vizuri huku unakuja kuletewa na Pacome. Wewe usifanye masiala wewe. Andambwile yuko pale, Duke Abuya. Usifanye masiala nyinyi. Sisi tumeboresha kikosi chetu kuhakikisha kwamba msimu huu kuna timu tunataka ingie kwenye mfumo wetu tuipige goli 10. Nashushia na juisi hapa. Ni wamenipa ndugu zangu unbeaten hao. Ana baya.
Ali tumeona msemaji wenu anataka kutuaminisha yule aitwa Jean Baleke, anaitwa Jumanne Baleke. Mbona mnatuchanganya?
Unaweza kukuta kwenye Jumanne magoli 4 yote anafunga yeye kwenye zile 10. Lote inawezekana. Wao ujue wanaongea do si wazee si nini nini, si tumetulia tunachola.
Kwa hiyo mnakubali timu yenu ya wazee?
Sisi tunakubali wazee si wa kwetu sisi. Chama si mzee wa kwetu, ya wao wa kwao. Kwa hiyo wameingia kwenye mifumo ambayo sisi wenyewe tumeitengeneza sisi wenyewe na wameshaingia kwenye mifumo. Ushanielewa? Hivi Aziz Ki na Kapombe nani mzee? Azizi na Kapombe nani mzee? Ushanielewa? Prince Dube na Shabalala nani mzee? Na kutajia wachezaji ni ambao tegemezi kwenye kikosi cha Makolo na lazima waanze. Na tumeona yule golikipa wetu kanenepa.
Nani?
Amenenepa?
Nani?
Ay, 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 ay.
Manula.
Huyu amenenepa vibaya mno.
Manula.
Sasa yule mwingine yule mzungu yule si haoni yule mchana injury miezi 6. Ushaelewa? Miezi 6 na kabenchi. Sasa hivi hapa wanampetipeti yule mwamba aende kule. Amenenepa vibaya mno. 10. Na kuhakikishia 10. Jumanne Baleke ndo atakuja kujua kwa nini huyu jamaa anaitwa Jumanne Baleke. Alafu mjue kutofautisha, kuna Baleke yule wa Madunduka na kuna huyu Jumanne wa Baleke wa Yanga, ni vitu vitu tofauti. Ushanielewa? Yaani vitu vitu tofauti. Ndio maana unaambiwa kuna Chama wa Makolo na kuna Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka wa Yanga. Hawa ni watu wawili tofauti. Yaani tofauti kabisa kwa sababu Chama sasa hivi mweupe. Mweupe. Ushanielewa?
Anacheka.
Yaani mweupe sasa hivi anatabasamu, anacheka muda wote, ana enjoy maisha. Yaani hata ile kuchechemea alikuwa anachechemea kule hamna sasa hivi.
Kumbe Chama chechemei.
We, walikuwa wanasema oh Chama sio nini nini. Sisi tulikuwa tunabeza kwa tunajua kabisa target yetu nini. Chama yule pale sasa hivi unaambiwa akitembea anatembea hivi amenyoka. Clatous Chota Chama Momba Lusaka. Jumanne Baleke yuko pembeni, Prince Mpumelelo Dube. Kama siala nini? Tuna balaa leo Yanga unbeaten.
Umeziona jezi? Jezi umeziona?
Tuna balaa.
Balaa.
Nimekuhakikishia wanakuja. Wanakuja. Yanga ni wanakuja. Mama siala nini?
Umeziona jezi?
Juisi umeona kuna jezi pale babu. Jezi ukivaa nguo ndani inaonekana, unaona kuna jezi pale.
Zimezinduliwa Mikumi.
Unbeaten. Wamezindua sokoni.
Mikumi sokoni.
Wamezindua sokoni. Makolo wamezindua jezi sokoni. Sokoni. Wakaitana tu pale na nani yule Ahmed Ally wanashika huko shika huko wamezindua jezi.
Wamesema Mikumi ile.
Yaani wamefanya kitu loko. Angalia balaa la unbeaten. Yaani balaa la unbeaten umeona jinsi lilivyo. Yaani huwezi kufananisha na uzinduzi wa jezi wa Makolo.
Siala nini?
10 ile.
Wewe umeona hapo? Kwanza usimuona baba la jinsi ilivyo watu hapo wamecheza netball asubuhi. Ushaelewa? Kule tena kuna mbungi. Balala ni beaten unajua, huwezi kufanisha na uzinduzi wa jezi wa Makolo. Yaani vitu vili tofauti, mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi. Wewe jezi zinazinduliwa sokoni. Jezi ukivaa ndani lazima uvae nguo nyeusi. Jezi nyepesi unaambiwa kama kitambaa cha satini cha tandika 3500. Jezi imetoka Mkuranga. Jamani.
Umeona jina la mdhamini pale?
Nani?
Sanda.
Hii lazima tuwafutie sanda hawa. Msimu uliopita walikuja na jeneza. Msimu uliopita walikuja na jeneza. Msimu wamekuja na sanda. Unavaa sanda bado. Bado muda wako unavaa sanda. Balaa lipo linakuja.
Sanda si mdhamini.
Ah, si tunashikilia hapo kwenye sanda. Wao watajua wenyewe. Mtu aliyekuwa hai hawezi kuvaa sanda. Wanakuja 10 Jumanne Baleke. Unamjua Jumanne Baleke? Haya sava. Haya sava. Alafu ile sava kwa masava ukiangalia kwa umakini unaambiwa kuna jezi za Yanga mle.
Mpya au? Jezi mpya au?
Ukiangalia kwa umakini tu.
Hizo ni mpya.
Haya sava. Ah, koma sava. Na sava yenyewe sasa hivi inachezwa. Koma sava. Ah, twende sava. Ah, haya sava ndo ninavyochezwa sasa hivi. Jumanne Baleke mtu hatari sana.
Lakini watano wanasema mpaka sasa hivi tiketi zenu zimedoda.
Tiketi haziwezi kudoda. Yaani wao sasa hivi kila kitu wanachokifanya lazima sisi ndo tuwaboost. Unaelewa? Yaani wao wanasubiria jambo kwetu sisi lishike kasi ndo wao tuwaboost wafanye mambo yao. Tiketi zinakimbia balaa. Na nakuhakikishia watu endeleeni kukata tiketi. Wasipokata tiketi mapema utasikia zimejaa. Kama unaambiwa Saudi ile VIP tayari. Kateni tiketi mapema. Tutakuja kulaumiana. Sio tunafika pale siku mwananchi mmekaa nje oh sijui ni kateni tiketi mapema, twendeni Lupaso tukamuone Jumanne Baleke. Jumanne Baleke anaitwa. Sio yule wa madunduka, huyu anaitwa Jumanne Baleke. Tayari.
Wajina tumeona majina ya wachezaji wanagombania tuzo. Khalid Aucho hayupo. Lakini kupitia page yake ya Instagram Aucho amesema upendo ni bora kuliko tuzo. Tafsiri yake watu wakatafsiri kama Aucho amekasirika kutokuwepo kwenye tuzo. Na Yanga Catherine ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans, lakini kubwa zaidi ni kuelekea siku ya mwananchi. Yeye kama mwanachama ya Yanga Unbeaten, tutapiga na story tu namna ameona shamra shamra na uzinduzi kuelekea wiki ya mwananchi. Catherine, mambo?
Poa, kwa vizuri kama kawa.
Uko vizuri? Kama kaa. Unazungumzaje tukio zima hili leo? Mmekutana Yanga Unbeaten, mmecheza pia umetuletea juisi na vitu vingine kadha wa kadha.
Ni tukio zuri lililotukutanisha wanayanga. Tuko live leo kufurahia, pia tukijiandaa na siku ya tarehe 4 kwa ajili ya Yanga Day.
Juisi umetuletea hapa. Ni kwa special kwa ajili ya Yanga Unbeaten. Au wewe pia ni mtengenezaji na muuzaji wa juisi?
No, mimi ni mtengenezaji wa juisi, pia ni special, kwa hiyo both side.
Okay.
Mtengenezaji wa juisi pia na kwa ajili ya Yanga Unbeaten.
Lakini utengeneze kwa ajili ya kuuza.
Natengeneza pia kwa ajili ya kuuza kila siku.
Kwa oda au kila siku? Umeona usajili. Unazungumzaje usajili wa Yanga?
Usajili uko vizuri and we can't wait to see vipaji vingi vitakavyojitokeza kuanzia msimu huu mpya. Yeah.
Usajili gani umekuvutia zaidi?
Wa Aziz Ki.
Kwa nini?
I just love the person. Yeah. Uchezaji wake.
Unaamini Aziz Ki ana deserve kuwa mchezaji bora?
Yeah, ana deserve kuwa mchezaji bora kwa sababu ana kila sababu ya kuwa mchezaji bora. Yes.
Watu wanasema Faisal ana style kuwa mchezaji bora, una nini la kuambia?
Sina la kuambia. Sina la kuambia.
Lakini
Lakini Aziz Ki, he's the best.
kuliko Fei.
I'm speechless.
Sawa, umeziona jezi za Simba, una comment yote juu ya jezi za Simba?
Ni nzuri. Siwezi kusema chochote kibaya, lakini ni nzuri. Wao ndo wamechagua, so it's beautiful.
Kitu gani kimekuvutia zaidi kwa jezi ya Simba?
Sanda, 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 something sanda, yeah.
Ulivyoona kwa mara ya kwanza Sanda, akili yako ilikusafirisha mpaka wapi?
Imenisafirisha mbali kwa sababu sanda, kwa Tanzania tunajua sanda ni kitu cha kunini, cha kuwekea maiti, lakini tumeona kwenye t-shirt ya wenzetu labda ni kifupi cha jina la mtu. Yeah.
Kwa nini hamjafikiria jambo jingine mpaka mkaenda kufikiria huko?
Ni perception tu za watu jamani, you can't force us to think other ways. Yeah.
Haji Manara amerudi.
Mlikuwa mna miss mbwembwe zake za Haji Manara?
Yes, we miss him so much na tunafurahi kuwepo na sisi tena.
Unaona Haji Manara anaweza kwenda kumchallenge semaji la CAF Ahmed Ally?
Yes, anaweza.
Lakini unamkubali Ahmed Ally?
Hapana. Na wakubali wote kama viongozi, lakini Haji Manara pia he is the best. Yeah.
Vitu gani unavipenda kutoka kwa Haji?
Ni mwongeaji mzuri wa timu, then ni kiongozi mzuri wa kuwafanya hata kama mfano mmecheza mpira mmefungwa, lakini bado anatupa moyo kwamba we can do more. Yes.
Bwana Catherine, asante bwana.
Asante sana na wewe.